Argentina katika fainali ya kombe la dunia la kandanda Qatar mwaka 2022. Ufaransa imetinga fainali kwa mara ya nne wakifanikiwa kufanya hivyo mwaka 1998 nyumbani na wakatoa kombe. 2006 nchini Ujerumani wakashindwa na Italia katika fainali, na mwaka 2018 nchini Urusi wakatoa kombe, na mwaka huu Qatar 2022 wanataka kulitoa tena. Ufaransa inapania kuwa nchi ya tatu kushinda kombe la dunia mara mbili mfululizo kama ilivyofanya Italia mwaka 1934 nyumbani na Italia iliposhinda Chekoslovakia ya zamani goli 2-1, na mwaka 1938 nchini Ufaransa ilipoizidi nguvu Hungary goli 4-2, na Brazil mwaka 1958 na 62. Ufaransa inaweza kushinda kombe la dunia mara ya pili mfululizo tangu miaka 60 iliyopita wakati Brazil ilipofanikiwa kufanya hivyo. Je, Argentina watafanikiwa kulitwaa kombe la dunia baada ya kipindi cha miaka 36? Katika maoni mbele ya meza ya duara, msikilizaji, tunajadili kombe la dunia. Tumemwalika Fatuma Likwata, mwandishi na mchambuzi wa soka akiwa huko Dar es Salaam, jiji kubwa la kibiashara la Tanzania. Mjini Nairobi, Kenya, yupo Hassan Mwana wa Ali, yeye pia ni mwandishi na mchambuzi wa soka katika viunga vya mji wa Bonn. Yuko katika laini ya simu. Sekione Kitojo, huyo ni gwiji wetu wa michezo. Hapa studioni ninaye mwenzangu wa dawati la michezo Babu Abdalla, na naye pia vilevile Naomi William kwa upande wa maoni ya wasikilizaji na wafuatiliaji wetu katika mtandao wa kijamii wa Facebook. Mwenyekiti ni mimi Josephat Charo. Babu,
Bila shaka
historia ya kombe la dunia inaonyoshea mkono kocha wa Ufaransa Didier Deschamps na Kylian Mbappe na wenzake wa Ufaransa. Ufaransa wanabeba ama hawabebi?
Itakuwa bila shaka jawabu litapatikana baada ya dakika 90 ya mchezo, lakini fainali ya kombe la dunia la FIFA ni moja kati ya matamasha makubwa zaidi katika michezo duniani, na leo kunachezwa mechi ile ya kutafuta mshindi wa tatu, lakini kesho ndo kutakuwa na pata shika shati kuchanika, wakati Kylian Mbappe atapambana uwanjani na Lionel Messi. Kama ulivyosema, timu zote mbili hizi zinatafuta kombe kwa mara ya tatu, maanake timu ya taifa ya Argentina imeshinda mara mbili mwaka 1978 na mwaka 1986, wakati timu ya taifa ya Ufaransa hali kadhalika pia imeshinda kombe hili mara mbili mwaka 1998 na mwaka 2018. Kwa hivyo itakuwa ni mechi kali sana hii, sio rahisi kutabiri, na kihistoria Argentina imeifunga mara nyingi zaidi Ufaransa, tofauti na Ufaransa kuifunga Argentina, lakini ni historia, na katika uwanja mpira unaweza kudunda.
Asante Babu. Sekione Kitojo umemsikia hapa.